Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Karibu sana sana tukasikilize neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu amekila mmoja kabla hajazaliwa Mungu alimjua, na kabla hatujatoka tumboni mwa mama zetu Mungu alitutakasa. Na siri ambayo mimi niliyokuwa sijui, kumbe Mungu ametuchague tuwe manabii. Mimi na wewe hapa tulipo, Mungu ametuchagua tuwe watumishi. Lakini sema shetani amekuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Unakuta anaiba kile kipawa Mungu alichokiweka ndani yako. Na ndo maana leo mtu wa Mungu unakuta ulikuwa na huduma yako nzuri tu, umeanza vizuri, lakini kadri siku inavyoenda unazidi kudidimia na kurudi nyuma. Ugundue kwamba hiyo sio hali ya kawaida, bali ni ile kwamba shetani amekuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Ili sasa tumshinde huyu mwovu anaokuja kuiba, kutuibia karama Mungu alizoziweka ndani yetu, ni lazima tukatae hiyo hali. Ni lazima tukanseli hiyo roho. Ni lazima tuikatae, twende na, yani kama ulikuwa ni mtu, unakuta mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ameanza vizuri sana, kazi yake ameanza vizuri sana, lakini kadri inavyoenda mtumishi wa Mungu anaanza kurudi nyuma. Alikuwa anapenda hiki, baadaye unaona alikuwa, unaanza kujiuliza shida ni nini? Kumbe inakuwa ni roho ambayo inaingia ndani yake na kutaka kuua kipawa Mungu kile alichokiweka ndani yake. Kwa jina la Yesu, kama waombaji hatutonyamaza. Tuliotumwa kuombea watumishi wa Mungu hatutonyamaza. Nguvu ya Mungu itaendelea kuwa pamoja na wao, na nguvu ya Mungu itaendelea kuwa pamoja na wewe, yule ulio na kiu ya kumtumikia Mungu, ulio na kiu ya kumtafuta Mungu. Kila mmoja Mungu amezaliwa, kila mmoja Mungu amempa karama. Umezaliwa na kipaji chako. Ukisimama vizuri na Mungu, ukisimama vizuri na Mungu, hicho kipaji chako kinaonekana. Sema shetani anatuharibia. Sasa ili tumpinge shetani ni lazima tusimame vizuri na Mungu, ili kipaji cha Mungu kiendelee kukaa ndani yetu na kukua zaidi. Mimi na wewe tumechaguliwa. Hapa alikuwa anaambiwa Yeremia, na neno la Mungu linakwambia linaishi, halipungui wala haliongezeki, ni lile lile. Yeremia amepita, leo ni Yeremia wa leo ni wewe. Umechaguliwa kuwa nabii, umechaguliwa kuwa mtumishi wa Mungu, umechaguliwa. Mungu amekuchagua. Maandiko yanakuambia kabla hajakuumba katika tumbo alikujua, yeye ndo alikuweka. Mungu ananijua mimi, anakujua wewe, na ndo maana niko hapa kukufundisha. Nina force kufundisha neno la Mungu kwa sababu baada ya kusoma hili neno nikagundua ya kwamba nimechaguliwa. Nikagundua ya kwamba Mungu alinijua kabla hajaniumba, na kabla sijatoka tumboni alinitakasa. Yani nimekuja duniani nimetakasika. Sasa na ndo maana mimi nina force, yani nina force na hakikisha natembelea hii neema ya Yeremia 1:5. Sasa na wewe unaonisikiliza wakati huu, kama una kiu na nia ya kumtumikia Mungu, tembea na neno ya Yeremia 1:5. Ndugu, tuamke, tumechaguliwa, tusilale.
Tusiseme ya kwamba mimi sina kalama hii, mimi sina kipawa hiki. Hapana. Kila Mungu ameweka kalama ndani yake. Kila Mungu mwanadamu aliyekuja ulimwenguni ameweka kipawa kizuri sana, lakini ndo hivyo, ni mvutano. Huyu anataka Mungu jamani, mwanangu anapotea, sema ndo hivyo watu wa Mungu, hiki huwa hatukielewi. Sauti ya shetani usipoijua huwa ina nguvu sana. Unaweza kuwa unasema hivi sasa niombe, lakini inakuja ile roho ya usingizi, yani unasikia ule usingizi mzito, alafu unasikia kamoyo kanasemaje, ngoja nilale nitaamka baadaye niombe. Ndo imetoka hivyo, unakuja kushtukia pamepambazuka, unakuja kushtukia pamepambazuka, majukumu yanakusubiri. Unaweza ukasema, yani hiyo hali ilinitesa sana, mtu wa Mungu. Nilikuwa nasema ngoja nisome neno, lakini ukiangalia mtoto analia, ukiangalia sijafua, ukiangalia sijaosha vyombo. Nilivyokuja kugundua hizi zote ni nira za shetani zinaniwekea mikazi kazi mbele mbele ili nisijue hatima yangu. Nilisimama hata kama sijafanya kazi yoyote nyumbani kwangu, nasema neno la kwanza mbele, nasema neno la Mungu kwanza, mengine baadaye. Hali nyingine ilinitesa ya usingizi, ilinitesa sana sana sana. Nilikuwa nikiingia kwenye kuomba unakuwa na shauku, lakini ile nikianza kuomba unasikia ile hali ya kausingizi kadogo kadogo, unaanza kusemaje, ngoja nilale kidogo nitaamka. Kumbe hapo shetani anashangilia, anapiga makofi. Tugundue kwamba, tutambue kwamba pale unapochukua jukumu la kuomba, jua kuna hatima nzuri Mungu anayoenda kuiweka zaidi. Jua kuna bidii yako ndiyo itakayokufanya kuwa mtu mkuu. Bidii yako katika kumtafuta Mungu ndiyo itakayokufanya kuwa mtu mkuu. Na tugundue kwamba sauti ya Roho Mtakatifu ni ya upole sana. Sauti ya Roho Mtakatifu ni ya upole sana. Na sauti ya upande mwingine ina nguvu kweli. Wewe ni mtumishi wa Mungu, hali inayokusonga naiona kwako sio ya kawaida. Unakuwa na shauku ya kwamba hivi, ngoja nisome neno, lakini baadaye unashtukia imejitokeza kazi maalum. Na hiyo kazi maalum yani unakuwa unaiona ni ya muhimu, unasema hivi, ngoja nichapulishe hii haraka haraka, nikimaliza nitasoma neno. Unataka kumaliza hii kazi, mara mtoto huku kafanyaje? Unasema ngoja nimkee kwanza hapa, nikimaliza kumkea mtoto nini na nini, nasema unashtukia umesahau, unasema nitasoma wakati wa kwenda kulala. Ikifika wakati wa kwenda kulala, ile unataka kwamba hivi sasa ngoja ni jamani, mpaka nashindwa kuelezea kwamba ngoja niombe, kana kuja kale ka hali kama kwa upepo fulani hivi ka usingizi, yani unakaona ni ka kawaida kabisa, alafu unakuwa unajiamini kwamba siku zote ninaomba, ngoja nilalepo kidogo nitaamka niombe. Hapana, ule muda uliokuwa na shauku, labda unasema utafakari neno la Mungu au usome neno la Mungu au uombe, huo huo muda simama, omba. Jua kuna kitu ambacho unachotaka kwenda kukipinga. Jua kuna kitu ambacho Mungu anataka kukuzidishia kupitia hayo maombi utakayoyaomba, kwa sababu maombi siku zote huwa hayafanani. Maombi siku zote huwa tunaomba ya tofauti. Haya, mimi nimejisikia kiu ya kuomba, mara unashtukia ka usingizi, nako ka usingizi kanakuwa na nguvu. Jua shetani anataka kuharibu na kuliiba lile neno ambalo ulitaka kwenda kuliomba. Maana ukisinzia wakati huo uliokuwa na hamu ya kuomba, ukija kusimama kuomba wakati mwingine hutoyaomba yale maneno uliokuwa unataka kuyaomba wakati huo umelala. Tulitambua hilo ndugu yangu. Ni sauti ya shetani ina nguvu. Sauti ya Roho Mtakatifu ni pole sana, ni ya upole sana. Wakati mwingine tunasema hivi, yani ni ile yenye hali ya chini sana ya unyonge. Sasa tutakapoweza kuishinda hii sauti ya unyonge, tukainua juu, na Mungu atatuinua zaidi.
Lakini tunapoitii sauti, yani jamani, neema ya Mungu itusaidie sana sana. Yani hii hali ilinitesa kwa muda mrefu sana, hali ya usingizi. Jamani, wakati mwingine nilikuwa nikishika Biblia kusoma, nasikia kama uzito fulani hivi kwenye kipaji cha uso. Naanza kuweka visingizio, nasema labda kwa sababu nimefua sana, au kwa sababu nimechakalisha kazi za ndani za nyumbani, ngoja nipumzike kidogo, nikiamka nitasoma neno. Kumbe nilikuwa napoteza wakati, nilikuwa napoteza nafasi yangu. Jamani, jamani, mambo ya duniani tusiyape nafasi. Pale unapokuwa unajisikia uchovu katika kufanya kitu cha kimungu, hapo hapo kaza buti. Jamani, watu wa Mungu, kama Yesu mwenyewe alikuwa anatembea na wanafunzi wake, na walikuwa wanatembea nao wanasoma neno na kuwafungua watu, lakini ilifika muda akawaambia, kesheni mkiomba. Sisi leo ni akina nani tulioko hapa dunia ya leo? Sisi leo ni akina nani? Lakini wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu wakamwambia, Bwana, tazama tumekesha na wewe. Lakini Yesu akasema, mwajiona mmekesha? Bado sijaona mmekesha kama na mimi. Lakini wao walijiona wamekesha, lakini Yesu akaona bado hawajakesha. Mimi na wewe leo ni nani tusikeshe mbele za Mungu? Mimi na wewe ni nani tusikeshe mbele za Mungu na kumtafuta huyu Mungu? Tukanseli hizo roho tunazoziita za uchovu, roho za kusema kwamba nilalepo kidogo. Ni bora ulale kwa nia kwamba ngoja nipumzike, sio ile umeshika Biblia ukasoma mstari mmoja miwili, alafu baadaye ukasema ngoja nipumzikepo kidogo. Na yani mama, ndugu unayenisikiliza, jamani, ninakwambia hii, nakwambia kwa uchungu sana. Baada ya kuja kulisoma neno hili Yeremia 1:5, nikagundua, nikawatazama watoto wangu wadogo, nikasema kumbe kabla Mungu hajawaweka tumboni mwangu aliwajua, na kabla sijawazaa aliwatakasa, wamekuja duniani wametakasika, na amepanda mbegu ndani yao na amewafanya kuwa manabii wa mataifa. Lakini kitu kimoja kinachokuja kuharibu, kutokuitii sauti ya Mungu, kutokumtii Mungu, nidhamu mbele za Mungu, hali ya mazoea mbele za Mungu. Hali ya mazoea inatutesa sana. Hali ya mazoea inatembea sana katika kanisa la leo, ya kwamba nisome kidogo nipumzike, nilalepo kidogo nitaamka. Mama, nilikuwa nikipiga magoti kuomba, unashtukia unaamshwa. Vipi? Unashtukia unajua kinacho nini? Mbona nilikuwa katika hali ya maombi? Why? What is this? Huu usingizi umetoka wapi? Baadaye eti najifariji nasema kwamba itakuwa ni kwa sababu ya uchovu wa pilikapilika za nyumbani. Lakini kumbe hapana. Mungu wangu tusaidie Baba. Wasaidie watoto wako wanaosikiliza kipindi hiki Baba, ukawaepushie hiyo hali, wakaishinde hii sauti yenye nguvu, wakaishinde hii sauti isichukue nafasi na kibali juu yao. Wewe mtumishi, simama na Bwana uliye na kiu ya kumtumikia Mungu. Ukiona hali ya hata kama unajisikia uchovu upi, pale unapojisikia uchovu, force, yani mwambie Mungu, sitaki nilale mbele zako. Mwambie Mungu, sitaki nisinzie. Hii hali ya uchovu inatoka wapi?
Na wakati wewe ni Mungu ututiaye nguvu. Hii hali ya uchovu inatoka wapi? Kataa, sio hali ya kawaida. Ujue kwamba sio hali ya kawaida. Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake bado hamjakesha. Alafu mimi nisikie hali ya uchovu kwenye mwili wangu katika kulitafakari neno la Mungu. Hii hali inatoka wapi? Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Hii hali ya uchovu inatoka wapi? Kataa. Baba, wasaidie watoto wako waliye na kiu ya kukutumikia. Na wote tuna kiu ya kukutumikia Baba, lakini uovu umechukua nafasi katika maisha yetu. Dhambi imechukua kipaumbele katika maisha yetu. Baba, tusaidie sana. Neema yako itusaidie Baba. Neema yako itufunike. Tetea, tutetee. Kama upo nyumbani, upo kazini, sehemu iliyotulia, unaweza kumwambia Mungu akutetee. Unaweza kumwambia Mungu akutetee. Unaweza kumwambia Mungu aachilie neema juu yako. Unaweza kumwambia Mungu aachilie neema juu ya maisha yako. Nguvu ya Mungu, rakarabo sakarabo. Baba, tunaomba neema yako, naomba neema juu ya watoto wako. Unaweza kumwambia Mungu, yes, rakapasakarabo. Unaweza kumwambia Mungu neema yako. Mwambie Mungu, unasikia kiu ya kutumika, unasikia hali ya kumtumikia Mungu. Mwambie Mungu, mwambie Baba, usinyamaze. Rikarabo sakarabo, usinyamaze Baba, rabasaka ribosika. Watetee watoto wako, wasaidie Bwana, wape neema yako. Kila hali ya uchovu inayojitokeza wakiwa wanatafakari neno lako, kila hali ya uchovu inayojitokeza wakiwa wanasoma neno lako, ishindwe kwa jina la Yesu Kristo, ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Orikarabosaka, asante Baba kwa watoto wako wanao Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Asante sana ndugu msikilizaji, na kushukuru sana sana kwa nafasi yako uliochukua kusikiliza kipindi hiki. Napenda kukukaribisha. Kwa sasa tumefungua madhabahu, tunapatikana maeneo ya Kimara Korogwe. Wewe unaotokea Mbezi, panda gari moja kwa moja linalotoka Mbezi kuelekea kama Kariakoo. Ukifika pale Korogwe, utashuka moja kwa moja kwenye kituo cha mwendokasi cha Korogwe. Hapo ukishuka hapo, unaweza ukachukua namba zetu za simu tukakuelekeza nitakazozitaja hapo. Hatupo mbali sana kutoka barabarani Korogwe kufika hapa madhabahuni, sio mbali sana. Wewe unaotoka maeneo kama ya Kariakoo, chukua gari moja kwa moja linaloelekea huku Mbezi. Ukishachukua gari linaloelekea Mbezi, utaambiwa kushushwe hapo, wakushushe Kimara, utashukia Kimara Korogwe, ndo tunapatikana. Kwa maelezo zaidi na kwa maelekezo unaweza ukachukua namba za simu nitakazozitaja hapa baadaye. Napenda kukaribisha sana wewe ulio na changamoto katika ndoa, ulio na changamoto juu ya uzao wako, ulio na changamoto juu ya mume wako, aidha ni mke wako, uliye na changamoto juu ya uchumi wako, unaota ndoto mbaya, tunakukaribisha sana sana sana. Apostle Johannes yupo tayari kukuhudumia. Tumejitoa kumtumikia Mungu ili tuweze kukusaidia wewe unaosumbuka na changamoto za kila aina hapa duniani. Amini Mungu, Mungu atakusaidia. Amini Mungu anafungua maisha yako. Ngoja sasa nikutajie namba za simu ambazo utakazopiga ili wakuelekeze vizuri. 0768 27 57 95, 0768 27 57 95. Namba ukipiga hizo zinapatikana. Karibu sana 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 mtu wa Mungu. Kanisa linafunguliwa masaa 24, lipo wazi. Unajisikia kwamba sasa ngoja mimi niende nikaombee kanisani tu, karibu. Tunaruhusu mikesha, tunaruhusu kusifu, kuabudu, kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu. Karibuni sana sana watu wa Mungu. Amina.